Your everything, and you'd be the only thing
Karibu sana darasani, karibu tujifunze masuala ya mahusiano, na mimi hapa ni Juma Ngoma ambaye ni mtunzi wa hadithi, mashairi, lakini vile vile ni mwalimu wa masuala yanayohusu mahusiano. Kama unanisikiza saa hizi kupitia radio, yani SUA FM 101.1, na kuambia tu kwamba uko mahali salama. Lakini kama unanisikiliza moja kwa moja kupitia YouTube channel ya kwetu, yani nazungumzia Juma Ngoma PF, tafadhali sana hakikisha una subscribe alafu bonyeza alama ya kengele hapo ili uwe wa kwanza kupata vitu vizuri, madarasa kama haya kila ninapo upload video mpya. Karibu sana.
that I could ever want. Oh, yeah. All the words I sing about, all the letters I'd write. Only thing I wanna hear about.
Yes, katika kipindi kilichopita tuligusia swala zima la mwanaume gani ambaye hafai kuingia katika mahusiano, yaani mwanaume ambaye hata kama uko naye saizi lakini mbeleni hamtafika mbali, sawa eh? Na tulishaanza ili darasa, kwa hiyo kama ulipitwa unaweza ukaingia YouTube saizi ukaandika Juma Ngoma PF. Kwa hiyo rafiki ambaye unasikiza redioni utakutana na hilo darasa. Kwa hiyo leo basi tunaendelea, nikwambia kwamba ile ilikuwa part 1, kwa hiyo hii hapa ni part 2 ya tabia ambazo ukiona mwanaume ana hizi tabia, wewe mwanamke mwepuke, kwa sababu ataleta shida siku za usoni. Sawa damu yangu eh? Oh jamani. Kwa hiyo tunaendelea katika namba 7, tusipoteze muda kabisa. Tabia namba 6, manake tuli namba 5, yes, kwa sababu tulianza namba 1, 2, 3 na 4. Kwa hiyo leo katika part 2 tunaangalia kuanzia tabia namba 5 tutaishia tabia namba 8. Lakini za wanawake pia nilishazizungumzia. Kwa hiyo leo tuko kwa ajili ya wanaume zaidi. Tabia gani ambazo mwanaume ukiona na hizi tabia basi inafaa uweze kucheza mbali na huyu mtu. Tabia namba 5 ni tabia ambayo anasema kwamba ni mwanaume ambaye wewe ndio kila kitu kwake. Yaani akikuona wewe tu inatosha. Mwanaume wa namna hii anakuwa hahitaji kufahamiana na dada yako, labda marafiki zako, labda kama kuna kaka yako fulani hivi ambaye yuko peace, unahisi kabisa unaweza ukamshirikisha, lakini yeye anakuwa anakataa kukutana na huyo kaka yako au dada yako au marafiki zako. Anaweza asikwambie moja kwa moja kwamba hataki, ila atakuwa anatafuta sababu mara kwa mara. Anamwambia bwana, nataka nikutane na rafiki yangu fulani anaitwa labda Eliza hivi, lakini yeye anakuwa anatoa sababu, yani anakuwa na excuses nyingi sana ili asifike mahali hapo na kukutana na huyo ndugu au rafiki zako, sawa eh? Lakini vile vile anaonekana ni anaonyesha kama vile ana aibu sana, yani kwambia, anaweza kuambia bwana, mimi naona aibu kukutana na kaka yako, naona aibu kuongea na dada yako, yani anakuwa mtu wa namna hiyo. Kwa hiyo hali hii hapa anaionyesha kwa sababu anajua, yani moyo wake unakuwa haupo kwako moja kwa moja. Kwa hiyo anachokikwepa hapa ni lawama za baadaye. Unaweza kumtupia lawama ili kutoka kwa ndugu za kwamba yule kaka tulikuwa tunamuona mstaarabu, anaonyesha mpole, lakini kumbe afai bwana, tukutegemea kabisa kama atakuumiza. Kwa hiyo sasa yeye anakuwa anakwepa lawama za namna hiyo, kwa sababu anajua ni kitu gani ambacho kitakuja kutokea. Ndio maana anaepuka kukutana na marafiki zako, anaepuka kukutana na huyo dada yako, anaepuka kukutana na kaka yako. Lakini kama utafanikiwa sasa kumtight vizuri kabisa hadi akaweza kufika labda kwenye event yako fulani hivi, labda ni kisherehe mwenyewe au ni birthday party ya kwako na kadhalika, basi atakuja, lakini akifika atakuwa ni mtu ambaye yuko kimya muda wote. Yaani labda aulizwe swali ndio atajibu, alafu anajibu kinyonge, yani anakuwa hachangamki katika kiwango kile kile kabisa. Unajua, unapokuwa na mpenzi wako katika utambulisho tu pale, kuna namna fulani ya kuchangamka kuonesha kwamba unafurahia hayo mahusiano, lakini hiki ni kitu ambacho yeye bado yuko pale, lakini atakuwa anaonekana ni mtu ambaye amejaa aibu sana, ni mtu ambaye hachangamki. Kwa hiyo hii ni dalili mbaya na ni dalili tosha kwamba japokuwa wewe unahisi kwamba nyie ni wapenzi, lakini kwake yeye hiyo sio couple, yani sio couple, ya couple ambayo ameipiga mahesabu, sawa eh? Sio muunganiko ambao yeye amedhamiria kufika nao mbali, ndio maana anakuwa anaonyesha hali hiyo. Nakumbuka nilipata nafasi ya kutazama, ilikuwa ni birthday ya star fulani hivi. Star huyo ni wa kike, ni star wa Tanzania, sitaki kumtaja jina, lakini ana mpenzi wake mwenyewe. Sasa amealika pale marafiki zake wengi sana, anamtambulisha yule jamaa, lakini jamaa alikuwa anaonyesha tabia kama hizi, anaonyesha hali kama hii ambayo nimekwambia sasa hizi. Na kiukweli mimi binafsi swala hili naona kabisa mahusiano yale hayatafika popote, na kweli saizi kumeanza kutokea na migogoro fulani hivi. Migogoro inajitokeza, yule dada anaanza kuachwa solemba. Hii ni kwa sababu tu tabia hizi au dalili hii yeye aliifumbia macho. Kwa hiyo kwa wewe mtoto wa kike ambaye unaisikiza sasa hizi, hii ni dalili ya hatari. Ukishaona tu imetokea katika mahusiano yako, chukua hatua haraka, huyu mwanaume anakuwa hakufai. Lakini namba 6, tabia namba 6 ni mwanaume ambaye anakujaji sana. Anakujaji, yani yeye ni mtu wa maoni, ni mtu wa comment tu kuhusu mwili wako, kuhusu tabia yako. Anaweza akakwambia kwamba siku hizi unajua umekuwa na matiti makubwa, yani una mtindi mwanamke wewe mpaka unaboa. Oh jamani. Au anaweza akakwambia kwamba mbona siku hizi ziwa ndala, yani ziwa lako imekuwa. Kwa hiyo anaweza akawa na maswali hadi wewe mwenyewe unajisikia vibaya, sawa eh? Lakini vile vile anaweza kukwambia kwamba siku hizi una tumbo kubwa, fanya mazoezi bwana, tumbo lako limezidi, tumbo sio poa kabisa eh? Au anaweza akakwambia kwamba nywele ndefu unajua hazikupendezi kabisa, yani naona kama ungezinyoa tu hizo, hebu kesho nenda saluni ukapunguze nywele tuone, na mimi nahisi ukinyoa utapendeza zaidi eh? Unaona eh? Kwa hiyo anakuwa ni mtu wa comment, comment, comment juu ya comment kuhusu vile ambavyo wewe unaonekana. Lakini vile vile anaweza akahamia hadi kwenye tabia, akawa anajaji pia sana kuhusu tabia zako. Anaweza akakwambia hivi, uwezaji kuongea polepole mbele za watu eh? Yaani unabwata mpaka unanitia aibu, unabwata wewe eh. Kwa hiyo anaweza akasema namna hiyo, au labda inaweza ikatokea labda umetoka bila taarifa, labda ukumuaga ukaenda kunyosha miguu kidogo sasa ukija kurudi anaweza akakwambia hivi hivi, unajua wewe mwanamke ndio maana ulibebeshwa mimba ukiwa bado uko kwenu, yaani unazurura sana, kwa hiyo unazurura wewe. Kwa hiyo ni tabia namna hii anakuwa nayo, anakuwa anajaji kupita maelezo, yaani anakujaji au anajaribu kukurekebisha sana mpaka inafika kipindi wewe mwenyewe unakuwa unakosa amani kabisa. Kwa hiyo ukiona tabia hii hapa, huyo mwanaume sio wa kwenda naye katika mahusiano ya muda mrefu, kwa sababu mbeleni huko atakusumbua sana. Lakini tabia nyingine ni mwanaume ambaye hataki maswali mengi. Hii ni tabia namba 7 sasa. Anakuwa ni mwanaume ambaye hataki maswali mengi.
Yaani maswali ya labda umemwona na dada fulani hivi alisimama naye kipindi fulani ukamuuliza yule ni nani? Yaani maswali mabaya kwake, hakuwa hapendi kabisa. Lakini vile vile hata kama umemsikia labda anaongea na simu hivi na sauti ya kike ukamuuliza kwamba ulikuwa nani huyu, nani kakupigia simu? Hiyo inakuwa kesi kwake. Hataki maswali ya namna hiyo. Lakini vile vile hata kama labda kuna habari zozote zenye utata ambazo umezisikia nje huko, basi na wewe ukaamua kumuuliza kwamba nimesikia kitu fulani fulani kinaendelea, nimesikia hivi na hivi, nimesikia hivi na hivi, nimesikia unaambiwa unatembea na fulani, nimesikia umezaa nje na mtu fulani. Bwana bwana bwana, unaweza ukapigwa ngumi kabisa, kwa sababu hiki ni kitu ambacho yeye anakuwa hapendi kabisa kuulizwa maswali, na ukimuuliza maswali basi tegemea kwamba unaweza ukazuka ugomvi mkubwa sana. Kwa hiyo ikitokea mwanaume ambaye uko naye sihizi ana tabia ya namna hii, basi tambua kwamba ni hatari na hufai kuendelea naye mbele, kwa sababu kitakachofuata ni majanga. Lakini tabia ya nane, sawa, ambayo hii ukiona kwa mwanaume basi mwepuke, ni mwanaume ambaye mahitaji yake ndiyo muhimu sana. Mahitaji ya kwake yeye ni muhimu sana, yaani yeye ndio mwenye uhitaji, lakini wewe unazingua tu. Yaani wewe ukileta mahitaji yako ni sawa vile anaona unamletea bugdha, lakini mahitaji yake yeye ni muhimu zaidi. Anaweza akakwambia kwamba labda njoo unifulie nguo, jua leo nimechoka sana, nguo zote chafu, njoo ufue bwana. Unaenda pale mwenyewe utafua. Lakini vivyo anaweza kukwambia leo nimechoka kujipikilisha, njoo unipikie. Basi wewe utafika pale, mtoto wa kike utapika mwenyewe. Unatoka unanuka moshi. Oh jamani, unanuka moshi. Lakini anaweza akakwambia vile vile kwamba hebu nisaidie kuandika hii ripoti. Inahitajika kesho ofisini, nisaidie bwana kuandika baby ripoti nini. Lakini vile vile anaweza akakwambia labda kama ni mvuvi hivi kwetu kule labda Mindu pale, akakwambia bwana baby nisaidie kuchambua nyavu hizi. Kwa hiyo mtoto kike utakapo unachambua nyavu fresh tu unamalizana naye. Lakini sasa ikitokea wewe unamwambia yeye, hata umuombe tu kwamba kesho mimi nilikuwa naomba tutoke angalau tukanywe hata soda tu pale samaki samaki, tukanywe angalau soda tukapate kuenjoy kidogo. Bwana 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 bwana, yani hilo hitaji lako itakuwa ni kama vile umemuomba akapige deki kwenye ofisi ya kwenu, yani ofisi yenu, ofisi ambayo unafanyia kazi, alafu wewe mwambie bwana nenda achukua deki ili ukapige deki pale. Yaani anaona kama vile unamsumbua, unamkwaza, yani kila kitu anachokuomba wewe ndio unakuwa unamfanyia yeye, lakini wewe ukijaribu kuingizia mahitaji yako basi anapuuza. Mtu wa namna hiyo unafaa kumwepuka mara moja. Ni mwanaume ambaye atakusumbua sana siku za usoni. Ikitokea umepuuza tabia hii ukaona atabadilika, wewe itakugharimu sana. Anyway, tumetazama leo tabia nne zilizokuwa zimebaki katika hii part 2 sasa. Hebu niambie swali, ni tabia ipi ambayo wewe binafsi, wewe mtoto wa kike unaona ni mbaya zaidi kati ya hizi nilizozitaja? Ni tabia gani ambayo unahisi kwamba tabia hii aisee, mimi siwezi kuishi nayo kabisa, ingawa tabia zote hazifai, lakini unaona tabia hii mimi kikweli siwezi. Jibu swali hilo kama unasikiliza kupitia channel ya YouTube saa hizi, jibu tu kwenye comment hapo, unaweza ukaandika comment yako kwamba tabia fulani mimi ni too much kabisa, haifai. Lakini kama unaisikiza kupitia radio, fanya hivi. Swali ni hilo kwamba ni tabia ipi ambayo nimeitaja ambayo wewe unahisi kwamba ni mbaya zaidi kuliko zote. Niandikie jibu lako kupitia 0655 440 263. Niandikie ni tabia gani ambayo ni mbaya zaidi hapo kupitia 0655 440 263. Lakini baada ya kumaliza mpango poa kabisa wa hizi point ambazo nimekuletea leo katika darasa, tupate love message leo.
That I could ever want. Oh, yeah, everything I
Katika mahusiano unajua kuna vitu vingi sana ambavyo vinakuwa vinaendelea. Kuna changamoto nyingi, lakini vile vile yanahitaji uangalizi, maneno matamu, nyama ya ulimi ni vitu ambavyo vinatakiwa vizingatiwe sana katika maisha ya mahusiano. Ndio maana mimi nakuletea love messages kila siku. Utapata love message mbili kutoka kwangu kuja kwako. Ikiwa unahitaji kuzipata hizi love message, message za mahaba na maanisha, oh jamani, sawa, unachotakiwa kufanya niandikie jina lako na mahali unaishi kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0755 99 55 29. Ikiwa unahitaji kupata message za mahaba, message tamtam, niandikie jina lako saizi na mahali unaishi kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0755 99 55 29, 0755 99 55 29. Hiyo namba pia iko WhatsApp, kwa hiyo unaweza ukanicheck tu hata WhatsApp, alafu kila kitu kinakuwa kiko poa kabisa. Lakini nimalize katika mitandao ya kijamii, Facebook natumia Juma Ngoma PF. Ingia Facebook saizi, andika Juma Ngoma PF utanipata, like page. Lakini upande wa Instagram ni follow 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 Juma Ngoma PF. Juma Ngoma PF Instagram ni follow pale. Lakini upande wa YouTube, YouTube ndipo mahali ambapo madarasa haya unaweza ukanisikiliza. Hata saizi kama umefungua labda redio umenikuta mwishoni kabisa, ingia tu YouTube, andika Juma Ngoma PF, utakutana na madarasa mengi na hadithi pia, kila kitu kiko pale, sawa eh? Usisahau tu kusubscribe channel yetu ya YouTube ili kupata vitu vizuri. Niite Juma Ngoma, asante sana sana sana. Tukutane tena, itakuwa ni Jumanne ijayo, muda na wakati kama huu.